Amapenzi nago galichanganya, mihayo nyingi galiyuganya, nyanda umo agakanya lya lusalo, walatamba na gaya ningeke ubaba walionogi. Aho bandya mahusiano ungita ng'umbe hunema, analyokolwa leki na muweleli na mala lyene. Obyalwa ng'wana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kologa. Ng'ana wandya kunkoyo yise ujikopenale bibi, mara sauti ya mtoto ikisikika mwilini mwake kwa kweli ana.
Siku sio nyingi nitakuja kuchukua mzigo wangu kwako.
Aho bandya mahusiano ungita ng'umbe hunema, analyokolwa leki na muweleli na mala lyene. Obyalwa ng'wana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kologa. Ng'ana wandya kunkoyo yise ujikopenale bibi, mara sauti ya mtoto ikisikika mwilini mwake kwa kweli anahangaika, kwa kweli anatabika. Uwa mabasa nangwe alitaka pambane, yabiza sagala MIPEKO MIPEKO MIPEKO, twite kinehe MIPEKO MIPEKO MIPEKO, tukwita kinehe MIPEKO MIPEKO MIPEKO.
Nanguma, kuna mambo yanaendelea sio mazuri. Unakwenda wapi?
Nahitaji hilo jambo lako la muhimu uweze kunielezea na si kuniuliza naenda wapi au natoka wapi.
Oh, basi haina shida. Kuna jambo mimi linanisikitisha sana Nanguma, lakini sijui kwa nini yanatokea haya yanayotokea. Alafu katika hiki kijiji cha Mipeko kuna jambo gani hasa linaendelea wewe unashindwa mimi kuniambia? Kiwale amerudishwa anaumwa sana, nadhani unajua. Sasa pale nyumbani kwao kumekuwa kama kuna mjadala ambao si mzuri. Ni mjadala mmoja ni mbaya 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 sana. Nanguma, Kiwale anaumwa, lakini wamekataa kumleta kwako. Mimi nimejitahidi kuwashauri sana kwamba wamlete kwako, kwa sababu hiki kijiji kizima mtu yeyote hata anapoumwa huwa analetwa kwako, na mimi nimewashauri kwamba wamlete kwako. Cha kushangaza wamekataa, na mtu ambaye anawaongoza kwa kukataa huku ni Chau. Anasema kwamba yeye ameachana na mila potofu, kwamba hizi za kumleta mtu kwako ni mila potofu. Limenishangaza hili
Hayo yote nayafahamu. Tunaweza kurudi nyumbani.
Nanguma. Yaani mimi nilizani haya ninayokuambia kwamba utaniambia turudi twende angalau wewe ukawashawishi ili aletwe nyumbani. Nanguma, yule anaumwa. Nanguma, Kiwale anaumwa, na anachoumwa Kiwale kwa mtazamo wangu mimi tu naona yule yale maradhi si ya hospitali. Nanguma, Kiwale yale maradhi si ya hospitali, anang'ata ulimi. Yaani ni mtu ambaye anajitafuna, alafu anatoka mate mengi sana. Mimi nahisi kama anaumia. Mimi naomba umuhurumie. Hebu twende tu, wewe utajua jinsi ya kuongea nao Nanguma, watakuelewa.
Muda wa kufika kwangu bado haujafika. Ukifika muda wa kufika kwangu, basi atafika kwangu. Na siku zote ubishi sio ungwana. Tunaweza tukarudi nyumbani sasa.
Sawa, nitafanyaje? Na mimi nipinge mimi nani?
Kwa kuwa unafahamu ameletwa akiwa mgonjwa, hivyo umekuja kummalizia.
Yabiza sagala mipeko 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 twete kine.
Nimechelewa.
Yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko.
Unajua Nanguma, wewe unazoletea mimi ni dharau. Alafu sio utaratibu na maadili yetu ya sisi wa Tanzania, hususan sisi Wasukuma. Hivi kweli mimi napika? Mimi mtoto wa kiume ndo nakaa jikoni napika. Wewe uko busy tu muda wote, uko busy tu. Huku sikukoseana adabu huku. Nanguma, sikiliza nikwambie. Kama unanizuia mimi nisiende mjini kwa sababu kusaidia shughuli zako za kupika pika hapa, unanipikilisha pikilisha mimi. Mimi mambo ya kupikisha pikilisha mimi siyataki. Sababu unakoelekea sasa hivi naona unaelekea sasa kubaya. Nanguma, tafuta mtu wa kukusaidia kwenye swala la kupika. Mimi sio kuungua hivi. Mimi nakaa jikoni naungua. Hii sio kazi yangu bwana Nanguma, mtafute mtu, yani mtafute mtu tukae naye hapa nyumbani anafanya kazi hiyo.
Sasa Golonye, wewe ndiye msaidizi wangu. Unataka nani anisaidie? Wewe ndio unatakiwa kufanya hayo majukumu ya hapa nyumbani na sio mtu mwingine, hususan kipindi hiki ambacho mimi niko busy na mambo yangu. Mbona kuna dalili mbaya? Kwa nini umempeleka hospitali? Nenda kamlete haraka,
Kwani kuna nini Nanguma? Mbona mimi sielewi?
kaniletee vifaa vyangu.
Niambie ndugu yangu. Umesubiri muda mrefu sana hapa. Yaani kitamu sana kusubiri hapa. Sasa Mkalamoyo, kuna taarifa mimi nimekuletea hapa. Taarifa gani? Mwanao Kiwale amefariki. Kiwale amefariki? Pole sana mwanangu.
Yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko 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 tokweta kine mipeko mipeko mipeko. Amapenzi nago galichanganya miayo nyingi galeyuganya nyanda omo agakanya lya lusalo wala tamba na gaya ningeke baba walionogi ao bandya mahusiano ongita ngumbe honema analyokolwa lekina muweleli na malaliene obyarwa mwana lilita
Ubishi sio sehemu ya maisha. Ungenisikiliza nilivyokuwa nakwambia, haya yote yasingetokea. Mimi nilikwambia huyu mtu tusimpeleke hospitali, ugonjwa wake tumpeleke kwa Nanguma.
Hamna. Unajua yote ni mipango ya Mungu. Hata kama tungempeleka kwa Nanguma, yule siku yake ilishafika. Kosi ni laumu. Mipango ya Mungu haiwezi kuzuilika.
Sio kila kitu lazima tumtaje Mungu ndo kapanga. Haya sasa, maiti yake imepotea hospitali, haijulikani iko wapi. Unaweza ukaniambia iko wapi maiti yake? Halafu wewe unajifanya uamini nguvu za giza, na wakati ulikuwa kachawi kakubwa, mguu kwa Nanguma ulikuwa ukati kule.
Mimi kwa Nanguma nilikuwa naenda kufanya mambo yangu tu, wala sikuenda kufanya mambo ya kichawi au kushiriki mambo kama hayo. Nilikuwa mimi nafuata mambo yangu binafsi.
Ovyo. Unachokiongea unakisikia.
Habari yako Shau?
Safi za kwako.
Ah, namshukuru Mungu ndugu yangu. Hey, poleni kwa msiba.
Asante, tushapoa, ndo kazi ya Mungu.
Kwani kaka alikuwa anasumbuliwa na nini jamani?
Alidondoka tu chooni ghafla, tukamkimbizia hospitali, ametutoka.
Tayari. Na hiyo hizi habari, kuna habari nazisikia hapa mtaani, wanasema maiti ilipotelea hospitali. Hivi ni kweli?
Hizi taarifa ni za kweli. Mwili umepotea hospitali, hata madaktari pale wanashangaa. Ila mimi ninahisi haya mambo ni ya ushirikina. Maana kapotea katika mazingira tatanishi.
Kwenye mmelishukuliaje hili swala?
Ndugu ndo analifanyia kazi ili swala.
Hebu fanyeni mpango mwone kuna Nanguma kwanza, mkaliangalie vizuri.
Ah, wewe achana na mambo yako Nanguma. Mimi sitaki kabisa kuamini mambo yako Nanguma. Maana hata kilichomua kakaangu mpaka sasa hivi mimi sielewi kitu gani. Sitaki kabisa kuamini mambo yako Nanguma.
Haya ndugu yangu, lakini kabla ya yote tujamaliza hapa, mimi nikutake msamaha. Mimi kwenye msiba sikuzulia, nilikuwa naumwa kidogo mwenzio.
Ah, usijali, tupo pamoja. Haya.
Pole sana ndugu yangu. Hii ni sehemu ya maisha ya sisi binadamu, kwa sababu tunaambiwa kila mmoja lazima ataonja umauti, na njia yetu sote ni moja. Najua alikuwa ni mshikaji wako sana, alikuwa kama pacha wako, lakini inapofikia wakati wa kuondoka, mtu ambaye umemzoea haina budi kujikaza kama mtoto wa kiume.
Sisi tushapoa, lakini haya yote yalotokea chanzo ni Chau. Ubishi wa Chau ndio umepelekea mpaka rafiki yetu kapotea. Mimi nilimwambia kabisa huyu mtu tusimpeleke hospitali, tumpeleke kwa Nanguma.
Usijisahau, lazima tumalize tulipoanza.
Lekagina muwele babai mshijijishise pyetolebona toleluha bagosha mshijijishise
Naomba nikuulize kitu. Unafahamiana na huyu mtoto? Na nahisi swali langu limekuwa gumu kidogo kwako. Tuachane na hizo habari. Unajua huyu mtoto mara nyingi sana huwa nakutanaga naye hasa njiani, lakini sijafahamu hapa kijijini anaishi kwa nani na ni mtoto wa nani. Na kitu kinachonipa maswali zaidi kuhusu huyu mtoto, mavazi anayovaa. Hivi unaweza ukaniambia hata kifupi kwamba huyu ni mtoto wa nani hapa kijijini?
Huyu mtoto namfahamu, si mtu mzuri kabisa, wala usijaribu kumfuatilia. Yaani achana naye kabisa, sio mtu mzuri. Nikuombe tu kitu kimoja ndugu yangu, nenda kaongea na Nanguma, na imani atatusaidia.
Sawa, haina shida ndugu yangu, japo umezidi kunipa maswali mengi sana katika kichwa changu, kuniambia kwamba ili nimfahamu huyu mtoto nikamuulize Nanguma, atanipa majibu yaliyokuwa sahihi. Haina shida, nitajitahidi kuongea na Nanguma pia hata swala la rafiki yako. Maana ndugu yangu, maiti kupotea hospitali ni swala la ajabu sana.
Ngoja nikuache.
Haya.
Yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko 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 tukwita kinehe mipeko.
Nanguma, shikamoo.
Marahaba.
Mguu ulikuwa unakuja kwako. Mimi nina matatizo. Juzi kuna mtu alinitokea nyumbani kavaa nguo nyeupe.
Pole sana. Changamoto zako nazifahamu, na ndio maana tumekutana hapa. Maana yake nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Kuhusu mtu aliyovaa nguo nyeupe, usiwe na mashaka juu yake. Kikubwa ni kufuata alichokuelekeza. Lakini kuhusu ndoto, sio ndoto njema kwako. Hivyo unaweza ukanifuata.
Lekagina muwele babai mshijijishise pyetolebona toleluha bagosha mshijijishise pyetolebona bano bange baleyolongwa bayela mbele na maiti inamala lya mzengo lolialale jaobiza maiti baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko mipeko mipeko.
Chau, kwa nini umeacha kutumia dawa?
Nimeacha kutumia dawa kwa sababu sitaki kuamini mila potofu.
Uamini. Umesahau kama umezaliwa kwenye kijiji cha Mipeko?
Kuzaliwa katika kijiji hichi ndio sio sababu ya kunifanya mimi niamini mila potofu.
Tuachane na hayo. Unafahamu kilichomuua kaka yako?
Hapana. Ila mimi naamini ni mwisho wa maisha yake tu amefika.
Chau, kama unafahamu kilichomuua kaka yako, basi acha kutumia dawa zangu. Lakini kama haufahamu kilichomuua kaka yako, basi endelea kutumia dawa zangu.
Lekagina muwele babai mshijijishise pyetolebona toleluha bagosha mshijijishise.
Pyetolebona bano bange baleyolongwa bayela mmele na maiti inamala lya mzengo lolialaleja obiza maiti baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko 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 tokweta kinehe mipeko mipeko mipeko. Amapenzi nago galichanganya miayo nyingi galeyuganya nyanda omo agakanya lya lusalo wala tamba na gaya ningeke ubaba walionogi ao bandya mahusiano ongita ngumbe honema analyokolwa lekina muweleli na malalyene obyarwa mwana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandyakolonga ebona toleluha bagosha mshijinjushise pyetolebona bano bange baleyolongwa bayela mmele na maiti inamala lya mzengo lolialaleja obiza maiti baliyo bange lekagina muwele babai mshijijishise pyetolebona toleluha bagosha mshijinjushise pyetolebona bano bange baleyolongwa bayela mmele na maiti inamala lya mzengo lolialaleja obiza maiti baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko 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 tokweta kinehe mipeko mipeko mipeko. Amapenzi nago galichanganya miayo nyingi galeyuganya nyanda omo agakanya.